Mtazamaji wa ITV popote ulipo, karibu sana katika Jungu Kuu. Kama kawaida yetu hapa tunakutana, tunazungumza mambo mengi, mambo mazuri, mambo ambayo tunayazungumza hapa pia kwa nia nzuri, nia ya kuwekana sawa tu baadhi ya mambo, kukumbushana. Tunajua sisi sote ni watu wazima, tunajua haya mambo yanaweza yakawa binafsi ya kwetu, lakini mwisho wa siku tunayasema tu ili tuweze kurekebisha jamii iwe nzuri zaidi. Kuna mambo mengi yanaendelea kwenye jamii, inawezekana ikawa ni ya kwako wewe na familia yako, lakini ukawa unaharibu watoto mtaani. Inaweza kuwa ya kwako wewe binafsi na familia yako, lakini unaharibu maadili ya nchi. Kwa hiyo ndio maana yanasemwa, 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 lakini pia inawezekana ikawa unayafanya hujui, haujui kama ni mambo mabaya, ni mambo ambayo hayastahili kwenye jamii. Tunakukumbusha tu hapa, ukirekebisha mambo yanakuwa mazuri. Karibu sana, mimi naitwa Hati Omar, Mama Senyorita, mtoto fundi cherehani. Mimi mwenyewe pia fundi machinga. Nimevalishwa na Kisukuna Magomeni Kagera, kitambaa kizuri kama hiki na vingine vingi vinapatikana pale Magomeni Kagera. Ukifika pale wewe waambie tunataka kitambaa kama cha Mama Sinyo. Mambo yanakuwa mazuri. Niko naye Bwana Haji Kibwana, bonge la bwana, kijana mdogo mdogo, maneno mengi lakini ya maana, au sio?
Na busara.
Na busara. Mtu mzima dawa bwana, hauna semaji?
Sana. Lakini sina utu uzima huo.
Bwana Haji si mtu mzima sana.
Sio utu uzima huo. Mtu wa makamo.
Basi sawa, mtu wa makamu, sio mzee.
Sio mzee, mtu wa makamo.
Tuko hapa na wewe unatufuatilia popote ulipo, sisi tunakukaribisha sana. Leo pia tunalo jambo zuri ambalo tunalizungumza na leo linatuhusu sisi hapa, mimi na Haji, lakini pia wewe unayetufuatilia, kwa sababu hakuna mtu asiokuwa na ndugu.
Hakuna.
Hata kama tulisema walikufa wote ndio vita au? Hapana, watakuwepo tu lazima. Hata kama wale wa karibu sana labda wameshaondoka na nini, lakini ndugu wanakuwepo. Na ndugu ndio mtu wa karibu kuliko mtu mwingine yoyote yule.
Kabisa.
Mara tatu kipimwa damu, huyo ndugu yake damu hii moja.
Mmoja.
Kwa hiyo ndugu ni watu muhimu sana, tunakuwa pamoja, wakati mwingine tunalelewa pamoja, tuna kabila moja, kila kitu kimoja. Hao ni ndugu tunawazungumzia leo. Lakini kuna baadhi ya ndugu wana tabia ya kuwa na migogoro. Swala la kuwa na migogoro pia sio geni. Unajua sehemu unapokaa watu wengi, swala la migogoro, kupishana kauli wakati mwingine ni vitu vya kawaida. Wapo pia ndugu ambao wakati mwingine wanagombana, wanashindwa kuelewana, lakini mwisho wa siku kama ndugu mnakaa mnazungumza, mambo yanakaa sawa sawa na maisha yanaendelea.
Sawa sawa.
Lakini leo kuna baadhi ya ndugu wana ndugu wana tabia ya kutuonesha sisi sinema, wengine tusiohusika. Leo Bwana Haji, unaweza ukaenda hospitali, umeenda na yako kutazama wagonjwa wako, kama ni marafiki zako, kama ni ndugu zako. Unaweza ukaukuta mtiti pale ndugu wanagombana kwa sababu wana mgonjwa hospitali. Yule mtu alipoanza kuumwa tu ndugu yao, ndio magomvi yalipoanza kuibuka. Wanachogombea hakijulikani, wanawapa faida watu, wakati mwingine mpaka wanapigana hapo hospitalini. Mgonjwa mwenyewe kama ndo kupona haponi, anaongeza ugonjwa. Ndugu ana tabia ya kugombana hospitali, kisa cha mgonjwa yule. Sijui inakuwa labda mambo ya hela, wengine hawataki kuchanga, sijui inakuwa mambo ya huyu mgonjwa akitoka hapa ataenda wapi, sijui mbona wewe unaleta sana, mimi napeleka peke yangu chakula, wengine hawapeleki. Najaribu kujiuliza, lakini mwisho wa siku tunaangalia sinema sana kwenye baadhi ya mahospitali. Ndugu wanagombana, wanagombana hapa nje, mgonjwa wao yuko ndani pale odini. Mara wengine wanasusa, siendi kumuona tena yule mgonjwa, waende wenyewe peke yao. Basi hilo ndo tunalizungumza leo. Tunazungumzia baadhi ya ndugu ambao wana tabia ya kwenda kugombana mahospitalini. Wanagombana kisa ni yule mgonjwa wao. Lakini hasa sababu nini inawezekana hatuijui au tutaifahamu hapo baadaye, lakini hilo ndo la leo ambalo tunalizungumza. Karibu.
Asante sana Mama Senyorita, mtoto wa Mzee Omari, mtoto wa fundi. Watazamaji wetu wa Jungu Kuu, kama alivyosema mwenzangu Bihati ya Binti Umari, leo tunaangalia ndugu. Na tunaposema ndugu, unaweza usitufahamu, mwingine ukasimama katika udugu wa kuzaliwa tu, baba mmoja mama mmoja. Lakini una udugu wa umamani, una udugu wa ubabani. Pengine mtoto wa mamako mdogo, pengine mtoto wa shangazi yako, pengine mtoto wa mjombako, pengine mtoto. Kwa hiyo inategemea ndugu yako ana makitu, unaugusa ule udugu wa damu. Maana wa mtoto wa babako mdogo ndugu yako wa damu, mtoto wa mamako mdogo ndugu yako wa damu, mtoto wa shangazi yako ndugu yako wa damu, huyo umthamini.
Ndio.
Ubini wenu mmoja, koo lenu moja, ndugu nyie. Lakini leo utakuta ndugu hawa wanagombana wenyewe kwa wenyewe, haswa wakati wa kuuguza.
Leo kama usema mwenzangu, unakuta hospitalini mtiti, ugomvi chini ya mti, kutoka watu wametoka odini wako nje, huyu anasemea huku, huyu anasemea huku, kisa wana mgonjwa ndani. Lakini kuna wengine mnaanza kugombana toka mnaletewa taarifa fulani anaumwa, mnaanza kubishana pale kwenye maradhi, hawa tumpeleke kwa sangoma, hawa tumpeleke hospitalini, gomvi. Kwa nini nashindwa kukaa kitako mkaelewana na nyinyi wote ndugu, kwamba fulani anaugua, tumchukue tumpeleke mahala fulani? Na tukwambieni hakuna mahala sahihi pa kumkimbizia mtu kama hospitalini. Lakini nyie mtavutana, nyie mtagombana, nyie mtatukanana, kisa mgonjwa.
Alafu wakati huo mnavutana, mgonjwa anaumia,
Mgonjwa anaumia, mgonjwa anateseka, nyinyi kwenye mabishano, mimi siji tena, nitajijua wenyewe, mimi sitaki tena, nitafahamu wenyewe. Tatizo nini? Mnachogombania kitu gani? Na anayeumwa wewe anataka kustiriwa, hata kusaidiwa, hendi arudi. Nyinyi ndio wanawatumai, nyinyi anasikia. Maana yule mgonjwa wakati mwingine anakaa ndani roho gangama, anasikia gomvi huko nje.
anasikia gomvi huko nje.
Ukiingia ndani mgonjwa chozi linamtoka analia. Kumbe anafikiria mimi hali yangu kama hiyo, wenyewe wanagombana vipi? Si mnamchulia huyo?
Kweli.
Nyinyi hamtaki apone huyo. Lakini kuna kitu kimoja. Aidha mnagombana nyinyi, huyu mgonjwa anacho huyu.
Mfukoni tena.
Ana vibanda vyake vitatu na vigari vya kutembelea na nini, kwa kila mmoja atakaye mgonjwa ondoke naye akamuuguze yeye. Sasa ugomvi ulikuwa wapi siku zote?
Wanaangalia neema tena.
Leo anaumwa ndo anakuja kumchukua, leo kazidiwa ndo anakuja kumchukua, mbona kuja kumchukua toka kuanza kuumwa? Ugomvi. Sasa kwani akimchukua vibaya? Hata kama alikuwa hayupo, leo anakuja kumchukua maututi, nduguye anataka akahangaike naye, aanguke naye.
Na yeye anaenda kumchukua ampeleke huko, kwani pale alipokaa kuna shida gani? Kwa sababu mambo mengine sikuelewana bado Babu Haji.
Ndio masikilizano.
Mgonjwa yuko kwangu, mimi ni ndugu yake na wewe ni ndugu yake. Unamchukua umpeleke huko kwako kwa sababu huko kwako kuna nini cha mno cha mno?
Hapa ambacho anakikosa atapata kwako.
Ndio gomvi linapoanzia.
Si ushiriki kuleta hapo hapo, kama hela ya dawa lete, kama maji lete, kama nini, lakini wewe unataka kumbeba uondoke naye kwako, wewe anaenda kulalaje na hapa analalaje? Na pale lazima uwe ugomvi.
Ajabu kabisa. Lazima uwe ugomvi kwamba mimi ninamkaba usiku huyu mgonjwa mdogo.
Na mama na mimi simpi kula. Mimi simpi kula huyu. Mimi sina uwezo. Wewe umekuja na kigali ndio unaweza kuuguza na kigali. Mimi sikuwa na kitu siwezi kuuguza. Lete kiroba cha unga tuuguze hapa hapa. Ugomvi lazima uwe hatia.
Ugomvi unaanzia hapo.
Na kwa nini mgombane msio na maelewano?
Ajabu.
Jali pale alipo kwa ndugu yako, saidiana na ndugu yako kuuguza mgonjwa. Lakini wengine mnakuwa na maamuzi, mkifika sehemu, huyu namtoa hapa, huyu hawezi kuugulia nyumba hii, atauguliaje hapa? Msidharauliane wakati wa kuuguza. Kila mmoja ana thamani yake. Hata kwenye kibanda mteremko hapo ndo anapougulia. Nendeni wote mkaonyeshe udugu wa kumuuguza huyo, nendeni wote mkaonyeshe ujamaa kushirikiana na mwenzenu. Sikashifiana wakati wa kuuguza bwana.
Kuna mwingine Babu Haji ndio tena nakupigia simu, Haji kaka, huku kuna nani fulani ndio ameshaanza kuumwa huyo. Mimi mbona niliumwa, sijawahi kumuona. Huyo mbona yeye mzito? Kaambiwa taarifa za ugonjwa tu, maneno yanaanza kuibuka.
Lawama.
Maneno yanaanza kuibuka. Mwingine kasikia yale maneno hajayapenda. Basi wanaacha tena kumjadili mgonjwa, wanaanza kugombana wao.
Wanajadiliana wenyewe kwa wenyewe.
Au mwingine anafika pale hospitali, nimekuja basi tu kwa ajili yako wewe, nisingekuja.
Lakini singekuja.
Huyu ana moja na mbili na tatu. Mke wa mgonjwa anasikia maneno, hapendi, gomvi linaibuka. Yaani vitu vingine vidogo vidogo tu, lakini baadhi ya ndugu sana tunadhalilishana, tunajidhalilisha hospitali. Leo kwa sababu yeye labda wewe uliumwa hakupata nafasi ya kuja kukuona, siku anayoumwa ukae kitako, ukae kimya.
Unaongea.
Anaenda kulianzisha ndwagi hospitali. Yeye mbona hajaji?
Na nitaenda kuambia huko huko.
Ndo anawafuata na wai tushari.
Mimi ninatoka ninaenda, nimeuguliwa na mwanangu sikuwaona, nimeugua mwenyewe sikuwaona. Leo baba naenda kuwapasha huko huko. Unaendaje na shari hospitalini?
Ajabu.
Kumbuka we binadamu, kila jambo lina majaliwa. Kila jambo lina majaliwa. Na usizani ukitenda wema utalipwa wema. Fanya na subira. Wewe kama ukujaliwa kuja wajaja kukuona, wewe umejaliwa kwenda, nenda kamuone. Inuka wewe kamuone. Sasa yeye hajaja kukuona, unasema na mimi sendi, unaita ugomvi. Hapana, sio hivyo. Kila jambo lina majaliwa. Tusigombane jamani hospitalini. Tusigombane kwa tunauguza, tunatia aibu. Tustamiliane.
Mpaka wanafukuzwa na kama ndo maskari sijui walinzi, nendeni nendeni nje kabisa ya geti mkagombee kule, si aibu watu wazima.
Odini, maaskari wale tena. Aibu jamaa.
Aibu tunapeana.
Wengine ikianza michango, mgonjwa ndo mgonjwa, ugonjwa uko hapa, utakuta mwingine hana bima, kwa hiyo chochote kinachofanyika hospitali hela mkononi, na jamani, mwenye 1000, mwenye 2000, mwenye 5000, ndio ugomvi linaanzia hapo. Mimi nimetoa 10,000, wao wametoa 2000, 2000, wao au huyu kwa sababu mtoto watu sisi, huyu kwa sababu ndugu yao wale, ingekuwa fulani wangetoa. Gomvi linaanzia hapo kwenye hela.
Mimi maradhi ya fulani nilichangia 20,000, wa huyo anashindwa kumchangia. Wakati ule anaugua huyo fulani, we Mungu alikufanyia wepesi wa riziki ukatoa. Usimuone mtu kavaa suruali nzuri, kavaa gauni nzuri, kavaa shati nzuri ukaona anacho. Umaridadi uficha umasikini.
Umasikini.
Sasa anakuja hapo mwenyewe maridadi kaoga, lakini pochi lake ilikuwa na 500 ya kuja, 500 ya kurudi hapo hospitali.
Kauleta utu tu pale.
Kauleta utu. Sasa sikutoke maneno. Laiti naye angekuwa nacho angetoa. Anawezaje kuinua mguu kuja ashindwe kutoa alichokuwa nacho? Tustamiliane. Kuna wakati likitokea jambo anakuwa nacho huyu, kuna wakati likitokea jambo anakuwa nacho huyu. Kikubwa kustamiliana, lakini tunafikia hatua ya kugombana, kukosana, kuvutana mahospitalini kwa pata faida. Watu wanaangalia, jamani, siku hizi kuna simu hizi, mnarushwa.
Mnarekodiwa.
Jamaa, mnarushwa, tunawaona mnarushwa. Sasa bahati nzuri sisi tuone tusowajua. Kuna mwingine ana simu yake anaona, bwana si ajiki bwana una hatia ya Omari hapa Muhimbili mtiti huu.
Si ndugu hapa.
Jamani, mnarushwa. Na kuna watu hawajui taratibu za kurusha habari, simu zao wanarusha tu kwenye mitandao,
Mnaadhirika, mnadhalilika.
mnaadhirika. Kwa nini?
Halafu yule ndugu akijua ndugu zangu wako hapo nje wanagombana kwa sababu yangu, anajisikiaje mgonjwa yuko pale ndani?
Hatari, ndo nakufa tena. Sasa nyewe kukazi
Uchulo, mgonjwa anausa ndo uchulo.
uchulo ndo naondoka. Na mgonjwa na miaka ndo mengi inuka kitandani, udugu sina.
Ah,
Mlikuwa mnapigana wakati ninaumwa, mlikuwa mnapigana nini kibanda changu?
mlitaka nife.
Mtaka nife wote nyie hamna maana. Manake mnamtia ugonjwa zaidi ya ugonjwa yule mgonjwa. Baada mfike mumfariji, nyie mnagombana. Mgonjwa anakaa ila itoba, kuumwa kwangu mimi ndo kumeleta mtihani, kuumwa kwangu mimi ndo watu wanagombana, kuumwa kwangu mimi watu wanakosana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, maradhi yangu mimi yanaleta shida kwa ukoo.
Ndio imekuwa zogo.
Kwa nini mnafikisha huko? Mwisho anasema mwenyewe bora nife mimi watu wapumzike.
Wapumzi, ugomvi uishe.
Umeona neno la mwisho hilo?
Hiyo mbaya sasa.
Mbaya hiyo sasa.
Mtazamaji, hilo ndio la leo ambayo tumekuwa tukilizungumza hapa. Tunazungumza na wanandugu, tunajua kwenye wengi kuna mengi. Tunajua kama ndugu tunapitia mambo mengi sana. Hayo mambo ya kusengenyana, mambo ya huyu katoa ndogo, yule katoa kubwa, huyu akisikia mgonjwa yupo kwenye jumba lile, maana kuna ndugu zetu wenye hela kidogo. Akisikia mgonjwa yupo kwenye lile jumba la mafahari atakimbia haraka iwezekanavyo, lakini mgonjwa ikiwa huku kwetu sisi anajizoazoa, anajivutavuta, mambo yako chungu mzima. Kuna ndugu wanathaminiwa kwa sababu wana pesa, kuna ndugu hawathaminiwi kwa sababu hawana, kuna ndugu anakwambia masikini na wanawe, basi ili mradi tafrani mtindo mmoja. Lakini ule ugomvi usiupeleke pale hospitali. Jitahidini mfanye mfanyavyo, yalokuwa ya kwenu myamalize kimya kimya. Mkirudi nyumbani mkae kitako mzungumze. Pale hospitali mnajidhalilisha, mnatupa faida sisi wengine tusiotakiwa kuyajua. Sisi wengine wenye simu zetu zisizokuwa na bando tutawarekodi na mtajikuta mko Instagram mnadhalilika. Hilo ndio la leo tumelizungumza hapa, tunapumzika, tunarudi bado tuko na wewe, tunazungumza kiroho safi kabisa, ukweli tunaambiana hapa na undugu wetu unabaki pale pale.
Na udugu wetu unabaki pale pale.
Shukrani sana mtazamaji wa ITV kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu sana, karibu tena. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hili ni Jungu Kuu. Hapa tunazungumza mambo mengi mazuri yanayotuhusu, na leo tupo kwenye jambo la ndugu. Tunaamini kila mmoja na ndugu zake. Kuna ndugu hamuelewani, kuna ndugu hamsemi hapa tunavyosema, kuna ndugu hapo mnakutana misibani, tuna mashughulini kwa sababu ya magomvi ambayo yametokea kwenye familia, lakini mwisho wa siku kama ndugu tuna kila sababu ya kukaa chini kitako kuzungumza. Hakuna ugomvi hasa utakaobadilisha undugu wenu. Piga ua garagaza, msikae miaka 10 ya mzungumzi, lakini bado ukweli utabaki nyinyi ni ndugu na udugu huo hauwezi kufa abadan asilan. Tumezungumza leo, kuna baadhi ya ndugu ambao wana tabia ya kugombana mahospitalini kule. Kuna mgonjwa ndugu yao yuko pale, inawezekana changamoto labda ya fedha zimepungua na nini, ugomvi unaanza, lakini ugomvi hausaidii. Mtu akishasema sina hela sina. Yaani kuna mchango hapa, kila mmoja 10,000 10,000. Mimi sina, nina 2,000. Hata mkigombana mpaka asubuhi haibadilishi ukweli kwamba huyo mtu hela hana. Na angekuwa nayo angetoa. Ingawa tunajua wapo pia ndugu zetu ambao kweli na mkono wa bilika, matatizo yawe kwao tu. Wakiwa kwa wenzao matatizo yanayoona mepesi, matatizo yawe kwao tu. Pia hiyo ndio inasababisha hii migogoro inakuwa inaendelea. Lakini mbaya zaidi sasa, Babu Haji, mgonjwa ndo kwa umo, wamegombana hospitali, mgonjwa kafa, mgonjwa amefariki.
Gomvi linahamia msibani mama. Wale walioshuhudia ugomvi wa hospitali wengine. Huku msibani nako kuna gomvi la ndovu na mwanawe. Au inawezekana labda ndugu hawa tunawazungumzia sasa hospitali wala hawajagombana. Waliuguza kwa amani, maisha yalienda vizuri, mgonjwa akatibiwa vizuri, lakini kwa bahati mbaya mgonjwa akafariki. Haya, tuchukueni mwili turudishe nyumbani. Naam. Linaweza likaanzia pale pale gomvi hospitali. Huyu hendi Mbagala, huyu ataenda Magomeni, huyu hendi Magomeni, huyu ataenda Mwananyamala. Kila mke anataka kazi kile kwake, ndugu wa mume sijui anataka kazi, basi ili mradi tafrani, ugomvi unaanzia pale mpaka watakapokubaliana kupeleka huko wanakopeleka. Naam, wakifika huko gomvi linaendelea, marehemu atapumziki kwa amani jamani.
Wana maneno yao wanasema kufa kufaana. Manake watu hawachukui kwa uchungu. Wangekuwa wanachukua kwa uchungu wa ukoo wangeanza kuuguza. Manake kuna wale unaosema bihati ya kwamba waliouguza wanaweza kuwa wameguza salama wasalimini. Imefika hatua wamesema sisi ndio tuliouguza, tumemuuguza bwana Haji Kibwana mpaka Mungu kamchukua, alhamdulillah rabbil alamin. Sasa tumchukue tunaenda kumstiri, tulipomtolea pale labda dada yangu Hatia unasema mimi dada yake pale kwangu nafasi ipo, twendeni tumemuuguza mwenyewe, dada yangu umehangaika, basi unaenda kunistiri kaka yako. Binadamu analala ardhi yoyote. Sasa wanakuja ndo wanatokeza, we mtoto wa kike huwezi kuchukua mwili huu, sisi tupo. Huu tupeleke Mbagala, huu tunapeleka mahala fulani, huu tunapeleka mahala huyu. Maana anatokea mwingine hata wakikaa katika kikao cha shura sasa cha familia, basi yeye haki ya kuchukua ule mwili hana, lakini anaanzisha fujo. Anakufa mtu, mnagombana vipi bwana? Watu toka asili anamkufa mtu, anatafutwa mtu mwenye haki kwanza ya yule marehemu.
Haijalishi wa kike au wa kiume.
Haijalishi wa kike au wa kiume, mtambue hata mtoto wa kike sengine ana haki ya kuchukua mwili. Sasa ushakuwa labda wewe shangazi yangu umezaliwa na babangu, na ndio umebaki mwanamke peke yako katika uzawa. Ulizaliwa na babangu, babangu kishaondoka, wewe ndio shangazi, wewe si ndio baba, ndio una haki ya mwili wangu. Basi anapewa thamani yake, ataulizwa shangazi, unasemaje? Nileteeni, atapelekewa, nimekupeni ruksa fanye. Lakini leo unaanguka ugomvi wa kugombania mwili ndani ya msiba, ugomvi hazikwi. Maiti nyingine tunaziona zinasimama kuzikwa kwa ajili ya ugomvi. Kwa nini tunafikia huko?
Mpaka mahakamani kesi zinapelekwa kwanza.
Mpaka mahakamani mnamtesa mwenzenu anakaa kwenye barafu, kakae wewe. Zile siku 5 6 unazuia maiti zizikwe, hebu kalale wewe kule. Maana yake nini? Mambo ya kukaa kuafikiana, mtu akastiriwa tu mara moja. Lakini leo imefikia hatua misiba inaleta magomvi, fujo, watu wanapigana stuli, watu wanapigana ngumi msibani.
Waombolezaji wanaangalia sinema.
Watu tunafika majirani kwenda kuangalia msiba, kutoa pole. Pole yako unaitwaje kwenye ngumi?
Aka unaiacha kwenye pochi.
Hivi washatoa ngumi ya chembe, mimi natoa pochi natia kwenye sinia. Ah, mna wazimu. Watu hawatoi pole. Tubadilike.
Kuna wengine bwana Haji wagombei hayo mambo ya kuzika. Na kwanza hapo kwenye mambo ya kuzika. Mie nimemuuguza huyu mgonjwa we miezi mitatu, miezi minne. Ukiwapigia simu wazito hawaji.
Hawatokezi.
Ukiwaomba mchango hawaji.
Hawaji.
Naam, wakisikia tu amefariki, alfajiri wako pale wanautaka mwili. Ndio huyu aliyeugusa anapopata uchungu.
Manake sasa kuna ile tabia ile. Sisi wanaume wakati mwingine tunawapata wake waliokuwa bora. Mwanamke kahangaika kamuuguza mumewe, kahangaika kahangaika kila kitu, kaenda shida naye, akiwaambia ndugu hawaonekani, wamempitia huko. Sasa ile simu sio wapiga, jamani ameondoka. Heshima yake umeiona. Akifika pale siku ya msiba, siku ile ile ya msiba watakao mtimue yule mwanamke.
Au wengine wanaambia umemuua.
Au wanambadilikia, wewe ndio ulotuulia ndugu yetu. Jamani jamaa, kamuaje huyu? Mtu alikuwa hospitali, sikamuuliza dokta kafia na nini? Mtu kafia hospitali na vipimo vipo na maradhi yamejulikana, unamwambia mwanamke leo kaua mumewe. Wewe ndio unaibuka una machungu, ungekuwa na machungu ya ndugu yako wewe ungekuja ukauguza. Leo mwanamke anaonekana si bora, wengine mnaweza kugombana kwa ajili mmeziona mali. Mwanamke atafukuzwa, watoto wapate tabu, shida moja kwa moja. Kwa nini? Na kafa kaacha mke na watoto, mwache ajiongoze mke na watoto wake. Chukueni, nendeni mkazike, mrudi, fanyeni visomo, kuna dua, fanyeni. Kwa nini mnagombana misibani? Mnatia aibu. Watu wanakaa msiba wa fulani, ngumi mkononi, bakuli mkononi, akazi gani?
Kweli. Basi kuna wengine pesa, Babu Haji. Pale msibani kwa mfano, jamani, kwa mfano Babu Haji ndio ushang'oka.
Na nitakufa tu, nitabaki nitalinda dunia.
Kwa mfano imetokea hivi. Sisi tena tukajichanga hapa jamani, sisi rambi zetu za wafanyakazi wa hapa tukampelekee mkeo. Tunafika pale tunamkabidhi Mama Haji rambi yetu hii hapa.
Mzigo huu lambilambi.
Naam, kuna ndugu yako ameona.
Wameingia wafanyakazi wa ITV ndani.
Wamempa kibahasha.
Shampa kibaya.
Wataidai ile ngumi mkononi.
Tena na sifuri wanaongeza wao, sio hela ndogo ile.
Hawajampa 200,000 wale.
Sio hela ndogo.
Ile 2,000,000.
Na sifuri wanaongeza wao.
Gomvi lake la maana. Au huyo mwanamke inawezekana akawa muungwana. Anasema jamani, kuna wafanyakazi wamekuja hapa wametupa mchango huu hapa 100,000, tunaweza tukaongezea. Hawakutoa 100,000. Gomvi linaanzia hapo. Kuna wengine kwenye sinia, kuna sinia pale zinakuwa daftari, watu wanaandika rambirambi zao. Naam. Gomvi linaanzia hapo kwenye hizo hela za rambirambi.
Yaani mtihani, kuna watu mmekaa rasmi kwenye misiba, mnataka pole mpe wenyewe. Ushakuja na koti lako tena, mimi alokufa ndugu yangu, ndugu yako ana mkeo, ndugu yako ana mumewe.
Kama vile unaona raha wewe.
Ha? Vipi? Mtu kaishi na mkewe, wamezaa, wanajulikana hapo ndo kwenye mji wao. Watu wenye kumpa pole nani? Wewe umekuja hapo sawa, ndugu yako kapo, ushakuja na koti lako umekaa hapo. Wewe subiri, watu wataingia ndani muone mkewe bwana. Wewe subiri, watu watakuja bazari utamwona mumewe kafiwa na mkewe. Sasa wewe tena unaleta nongwa na ugomvi, umepewa bei gani? Chochote, kitu chochote. Eti akija mtu anataka anasema kabisa, akija mtu akuulizia msimamizi wa msiba muelekeze, kila mtu niongee naye mimi. Kuna wengine wanaenda kuongea na mke, ndugu yangu nikwambie. Wengine wakifika washapanga mikakati yao, tukifika pale tunaenda kumuona mke wa marehemu kwa sababu yeye atabaki na watoto. Mkishusha turubai wote mnaondoka hapo.
Halafu kulikuwa kuna mawasiliano. Sisi tunamjua rafiki yetu Haji, mke wake ni fulani. Kwa tunafahamiana. Sisi tukifika tukukuta wewe hata kukujua tukujua tujaenda kukuona popote.
Hatujawahi kukuona hata siku moja.
Tukukabidhi hela yetu kivipi?
Tukupe bahasha yetu tuwe ki. Haiwezekani. Acheni magomvi kwenye misiba.
Ndio maana wakati mwingine
Anapokufa mtu kaeni kitako, mzungumze, mjadili, mumzike, mmalize matatizo yenu.
mnafanya uchuro mpaka nyuki wanatokezea makaburini huko. Marehemu alisema
Mwili huu hauzikwi hapa, kumbe unataka ukaeke stuli na daftari. Mwili huu hauzikwi hapa, unajua kabisa kuna hatia ya umali, anajiweza, ataleta mchele, ataleta nini.
nyumbani kwako.
Tushastuka siku hizi. Mwili utazikwa hapo hapo. Na siku hizi wana mwili utazikwa hapo hapo alipofia marehemu ndo atakapozikwa.
Halafu hiyo kufanya hivyo hizo vurugu nadhani sijui ya tu marehemu tena ana hali gani, lakini tunaamini wewe mwenyewe pia usingependa kwenye msiba wako watu wakazifanya vurugu.
Sana.
Usingependa kwenye msiba wako mkeo akaonekana mwizi.
Sana.
Usingependa kwenye msiba wako mkeo akaonekana ndo alikuroga, alikuua.
Haiwezekani.
Usingependa kwenye msiba wako watoto wako wakafukuzwa, maana ikawa zogo, ikawa fujo. Watu wanafinyana, twendeni msibani tukaangalie sinema, maana kule msibani raha raha tu. Kwenye msiba wako kuna watu wanalewa kwa hasira, mimi leo ninamlewea huyu, naenda kumchamba wifi yake. Kwenye msiba ngumi zinalia kama ulivyosema, wanapigana na visturi, ndugu kwa ndugu.
Atanitambua kaniulia kakaangu. Kakuulia kakako kamkaba kambena.
Mtu kaumwa, vyeti vipo.
Mtu kaumwa na hospitali kalazwa na vyeti vipo, unasema kakuulia kakako. Kamkaba saa ngapi akambena kafa. Kafia hospitali huyo.
Basi hilo ndio la leo tumelizungumza. Babu Haji, kamilisha twende zetu.
Mimi maneno yangu niwaambie jamani, tubadilike. Tubadilike, tubadilike tena tubadilike. Kuna mambo tunayafanya ya aibu, hayafai kuonekana. Kama hata kama kuna jambo wakubwa mnastahimiliana ndani ya moyo, kwanza mnaliangalia lile liliopo mbele yenu. Kama mgonjwa kwanza uguzeni, kama msiba kwanza zikeni. Lakini sio likishatokea jambo nyinyi mnawapa watu faida. Huu sio binadamu na sio ukubwa. Ukubwa jalala, kila takataka kubali ziingie kwenye jalala lako. We kidogo unazicheua tu, haifai. Tubadilike.
Sawa, hilo ndio tumelizungumza leo mtazamaji wa ITV. Tunaamini kila mmoja na ndugu zake, kila katika familia kuna changamoto zinakuwepo, ni mambo ya kawaida kabisa, lakini ni vizuri kama familia kukaa chini kitako mkazungumza changamoto mlizonazo, mkazitatua. Hizo tabia za kutupa sinema sisi kwenye mahospitali tuangalie magomvi yenu hatupendi. Ingawa tuna wakati mwingine unajua kuangalia ugomvi ndipo kuna
Tuna fly fly kidogo. Kama wewe. Sio sikoja Muhimbili unanipigia simu, njoo uone huku. Sasa mimi ningewahi saa ngapi kule?
hatupendi yani, sio vizuri, haipendezi. Lakini kwenye msiba ndio kabisa haipendezi. Marehemu hapumziki kwa amani kabla hajazikwa. Yaani kabla hajazikwa anaanza kupitia mambo magumu. Akienda kuzikwa huko yajayo hatuyafahamu. Usingependa kufanywa hivyo wewe pia wakati wa msiba wako, usingependa kufanywa hivyo pia wewe wakati unaumwa. Kwa kama haupendi, mheshimu mgonjwa, mheshimu pia na yule marehemu. Tumemaliza, tunakutakia kila laheri katika familia yako. Mimi naitwa Hati ya Omar, mama Senyorita, mtoto wa fundi Cherehani. Mimi mwenyewe pia fundi machinga. Niko na bwana Haji Kibwana, bonge la bwana, kijana mdogo mdogo. Mimi nimevalishwa na Kisukuna Magomeni Kagera pale. Vitambaa vya kila namna unavipata pale kama una sherehe yoyote, kitchen party, single, unataka sare, basi karibu sana kwa Kisukuna ili uweze kujipatia na kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV.